Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ni Felix Minziro Baba Isaya. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana.
Hiyo timu gani? Timu gani?
Si Tanzania Prison ya? Mbona umeuliza hivyo, ulifikiria timu gani?
Nasema Mbeya City.
Mbeya City. Nimesema Mbeya City. Sio Tanzania Prison. Aise. Tanzania Prison ndio imefanya hivyo. Tanzania Prison ndio wamemchukua mwamba huyu hapa. Felix Minziro Baba Isaya majeshi amepambana sana huyu na Geita.
Geita.
Amefanya makubwa sana na Geita. At the end sasa tunapozungumza mimi na wewe hapa ni mali ya Prison, mali ya wajela jela. Ni mkuu wa nani sasa wa Benjamin Asukile?
Analijua soka la Tanzania, lakini pia anajua namna gani ya kuwafundisha wachezaji waende wakampatie matokeo kwenye mechi husika. Naamini kwa timu kama Tanzania Prison naamini itakuwa bora sana msimu ujao kwa kutokana na ubora wa kocha alionao.
Sawa, vipi
Felix Minziro, Baba Isaya aka Baba Majeshi, amekuwa ni kocha ambaye kwanza ana big profile. Ukija ukiangalia jinsi ambavyo alivyodumu na Geita kwa msimu miwili. Yeah, kwa msimu wa 2021-22
Mbona unaongea chini sana?
Anaipeleka Geita kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho ngazi ya Club Brand Africa. Lakini tuitegemea kwa msimu 22-23 kwamba angeweza kudrop performance yake, lakini bado akaendelea kuonyesha umwamba kwamba yeye anaweza, kwa sababu wengi waliweza kuhoji kwamba unacheza pasina kuwa na George Mpole, Saido Ntibazonkiza, Kagoma, Kevin Nashoni na watu wengine, lakini bado akatuonyesha kwamba yeye ni kocha ambaye anaweza kufanya mambo makubwa pasina kuweza kuwategemea wachezaji ambao ni muhimu. Lakini anaelekea kwenye klabu ya Tanzania Prison. Tanzania Prison, kumbuka hii ni timu ya taasisi, timu ya taasisi, jeshi la magereza. Na mara nyingi hizi timu za taasisi ama halmashauri, taasisi za kiserikali, mara nyingi budget watu ambao wanaopanga ni watu ambao hawajui nini maana ya soka. Sawa. Lakini pale Geita, kipindi kile akiwa Geita kulikuwa na option ya kuweza kujua kwamba ni kwa namna gani kwa msimu huu budget ya usajili ipoje. Na usishangae kwenye timu hizi budget ya usajili unajua kwamba labda hata milioni 300, sasa milioni 300 kwa soka la ushindani usitegemee kupata mtu ambaye ni sahihi kwa ajili ya kuweza kupatia matokeo. Na ndio maana mara nyingi timu hizi ndogo ndogo hizi zinachukua wachezaji ambao eza timu imemwacha ama timu imeweza kushuka, afu ndio unaona sehemu ya kwenda kukimbilia. Sasa kama amemchukua Felix Minziro, of course ni kocha mmoja mzuri, lakini usipoweza kumtimizia matakwa yake, tegemea yale yale. Atakaa kwa miezi mitatu, miezi minne, baada ya hapo utamtimua. Kwa sababu gani? Haujaweza kumboreshea kile ambacho anachokitaka. Lakini kama wakiweza kusikiliza masharti ya Felix Minziro kwamba ni kipi ambacho anachokihitaji kuhakikisha kwamba Tanzania Prison wanaboreshwa, kuna uwezekano mkubwa kwa msimu 23-24 Tanzania Prison tusiweze kuiona timu ambayo inayosuasua kwamba mara ishuke, mara icheze playoff, mara wakati mwingine shikilia roho mkononi, kwa sababu atakuwa ameshamtimizia vigezo ambavyo anavyohitaji yeye mwenyewe Felix Minziro Baba Isaya. Basi hivyo tutegemee hivi yale yale, atakaa miezi mitatu, miezi minne, wataweza kumfungashia virago. Kwa sababu gani? Watamwona kwamba ni mkocha ambaye wamemleta lakini hana manufaa yoyote.